Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Tanzania Prison unaendelea, ambapo timu ya Simba Sport Club inaongoza kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa dakika za mwanzoni kabisa kupitia kwa beki bora wa katikati wa timu ya Simba Sport Club na si mwingine bali ni Che Malone. Hii ni baada ya golikipa wa timu ya Tanzania Prison kukosa umakini katika kudaka faulu ambayo ilipigwa na Kibu Dennis. Simba anazidi kushambulia zaidi katika lango la timu ya Tanzania Prison, lakini inaonekana kwamba vile timu ya Simba Sport Club bado haijawa serious zaidi kuweka magoli mengi katika mchezo hapa hivi. Katika mchezo leo tumeshuhudia kama Ladack Chasambi ameweza kuanza katika timu ya Simba Sport Club na Deborah Fernandez Mavambo akianzia nje. Hii inawezekana kwa sababu ya uchovu wa mechi iliyopitiliza kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club ambayo ilikuwa ni dabi ya Kariakoo ambapo walilala kwa goli 1-0. Lakini mpaka sasa hivi mchezo unavyoendelea inaonekana kama timu ya Simba Sport Club kama watakuja kufanya sabu kwa sababu Deborah Fernandez Mavambo na wachezaji baadhi bado wako nje. Kuna uwezekano mkubwa sana timu ya Simba Sport Club ikija ikatengeneza chance nyingi na kushinda hata kufikisha magoli 4 katika mchezo hapa hivi kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Tanzania Prison. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo ya kitaifa pamoja na kimataifa.